Tension kwa sababu wazazi wenye hawajapata watoto wao hawako cleared watoto wako wapi, na pia wenye wamefariki bado hawajatolewa kwa dorm, so wazazi wako stress sana sana sana.
Na Nimeweza kuungana na mzazi mmoja hapa, ataweza kutujulisha hapa kwa sasa Utumishi Girls ni hali iko namna gani. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Frank Githu. Ni uzito sana na uchungu kwa wazazi ambao wamepoteza watoto wao. Kuna vitu zingine huwezi panga, lakini huwa zina happen. So tunawaombea Mungu sana, na pia tunaomba polisi wafuatilie, pia tunaomba polisi wachunguze na wafuatilie kiini ama chanzo cha moto kilikuwaje. Asante.
Naungana na mzazi mwingine ataweza kutujulisha hivi sasa shughuli inaendeleaje hapa Utumishi. Kwa majina yako na uweze tujulisha nini inaendelea.
Majina yangu ni Josephat Mungai na mimi ni mzazi hapa. Msichana wangu wako form 3. Hili jambo tulilipokea usiku wa kuamkia leo na tukawa na huzuni kubwa. Tulilipata kupitia mtandao wa wazazi na kwa hivyo tukakuja ili tuweze kujua kile kilichokuwa kinaendelea. Yes.
Kufikia sasa naona wazazi wengi wanatoka shuleni, ni nini inaendelea pia?
Kufikia sasa kila mzazi ameona mwalimu. Tulikuwa na meetings za classes na ikasemekana ya kwamba watoto wakuwe released, wale ambao at least wamepatikana wakuwe released until further notice. Hiyo itatoa nafasi kwa wale ambao maybe hawapatikani ama wale ambao wako hospitalini, ndio hiyo kesi zao ziweze kushughulikiwa ipasavyo.
Mmeweza kuulizwa shughuli itachukua muda gani ili kurejea hali ya kawaida hapa shuleni?
Well, tumeambiwa until further notice. Yes. Yes.
So kwa sasa shule iko temporarily closed.
It's temporarily closed until further notice. Wamesema wata communicate wakati watakuwa tayari watoto kurejeshwa shuleni. Asante.
Naungana na mzazi mwingine hapa kidogo, angependa kutujulisha na pia tuweze kujua naye upande wake hali iko namna gani. Kwa majina yako tuambie hali iko vipi, angalia hapo kwa kamera.
Kwa majina naitwa Aisha Said, mimi ni mkaaji wa hapa Gilgil na kuna mtoto wa sister yangu alikuwa hapa. Wanasema moto ilianza kitu saa 6 ya usiku ndo dom zilianza kuwaka, so wengine wakajaribu kuruka kujiokoa, lakini alhamdulillah wangu nimempata ako mzima, hajaungua na hajaumia, ako sawa.
Tangu wakati huo kwa sasa hali iko vipi hapa shuleni?
Bado tu kuna tension kwa sababu wazazi wenye hawajapata watoto wao hawako cleared watoto wako wapi, na pia wenye wamefariki bado hawajatolewa kwa dom, so wazazi wako stress sana sana sana.
Na kufikia sasa mmefahamishwa namna gani?
Tumeambiwa tunaweza chukua watoto wenye wako sawa, tunapatia twende nao nyumbani, alafu hao wazazi wengine watabaki, kwa sababu kuna wengine bado wako hospitali, wampeleka hospitali ndo wafuatilie, ndo ujue kama mtoto wako ako hospitali ama amekuwa mmoja kwa wenye tumepoteza.
Kwa wale ambao wamechukua watoto wao mmejulishwa mtaweza kuwaregesha lini shuleni?
Hapana, tujajulishwa.
Mmeambiwaje?
Tumepatiwa tu hiyo leave out, tukaambiwa tu tuende na watoto nyumbani. I think wata communicate.
Shukrani.
Asante.
Majina naitwa Meru Wambui. Kwa majina naitwa Meru Wambui ama Mama Jimmy. Tuko na msichana hapa Utumishi, lakini ameumia mguu tu kidogo, Na tunashukuru Mungu kwa yote, kumkuta akiwa mzima tunashukuru. Na nawapa pole ambao wamepoteza watoto wao. Ni ngumu sana, lakini tunaomba Mungu wakumbuke. Yeah.
Mmeweza kufahamishwa nini kufikia saizi hapa shuleni?
Bado hatujafahamishwa.
Na ni kama hali ya shule iko aje? Mmeambiwa itapumzika kidogo ama mmeambiwa aje?
Ha?
Mmeambiwa nini kuhusu shule kufungwa, itafunguliwa baadaye?
Bado hatujaambiwa anything. That's why tunangoja.
Na msichana wako mnapanga kufanya nini next?
Tutaenda nyumbani, aende pia aangaliwe. Alikuwa amepelekwa na shule hospitali, na pia tunashukuru shule. After that tutaenda nyumbani until further notice tupewe update. Yeah. Thank you.
Ndio kwa hapa leo.
Okay. Naitwa Rose Gathoni Njoroge, MCA Gilgil Ward. Nataka niseme siku ya leo tulipatwa na janga hapa Utumishi Girls ambapo kulipatikana na moto masaa ya asubuhi asubuhi, that is around 1. Ndiposa nilipigiwa na principal wa hii shule na Madam Karanja. Aliponipigia alinielezea kwamba kuna moto pale kwa dormitory, na ni kama akinipigia moto ulikuwa umeshaanza kushikashika, kwa sababu hata alipungukiwa na maneno. Immediately nilikata simu nikapigia fire engine department from Naivasha, na ndio walikuja. Hawakupoteza wakati, walikuja mbio mbio na wakaweza kuzima moto vile waliweza. Niseme ya kwamba tumeelezewa kwamba kuna watoto ambao wengine hawapo, walipoteza uhai wao. Kuna wengine ambao wako hospitalini na kuna wengine waliweza kutoroka wako nje. So hapa tuko na wazazi ambao wako na wasiwasi, hawajui watoto wao wako hali gani. So ile kitu inakosekana hadi wakati wazazi wengine walifika hapa hadi saa 9, saa 10 ya usiku kutaka kujua hali za watoto wao, na mpaka sasa hawajaambiwa. Hilo linazidi kuongeza anxiety katika maisha yao, inazidi kuongeza anxiety, wanakuwa restless. Yani nasema kwamba wazazi wengine wanaweza toka hapa na ugonjwa yenye hawakuwa nayo, wapate pressure ha? Kwa sababu ya hali ambao wamewekwa mahali hapa. So ingekuwa bora kungekuwa na mpangilio wa mtu mmoja anaongoza watu vile watafanya, wale hawajapata watoto waende wapi, wale wamepata wa vacate the area, ili kuweze kuwa na harmony na iweze kuwa kazi ikiendelea vizuri. Lakini kwa sasa hakuendelei vizuri hata kidogo. Kuna kesi ya mtoto mmoja ambao alikuwa anasubiri wazazi wake, walimpigia simu asubuhi kwamba wanakuja ili waweze kumchukua. Sasa hivi huyo mtoto amebreakiwa news ya kwamba wazazi wake wamepata accident na wamekufa kwa barabara. It is so sad. It is so sad.
Na hali ya mtoto iko aje?
But mtoto hashikiki, hashikiki mtoto ame go crazy, haambiliki, hasemezeki, ameanza kuongea maneno ambayo pia ingestahili ipewe DCIOs. Ameanza kuiongea hapa, tunaisikilia hapa ya vile mambo ilijiri katika hii shule, ambao ni jambo la kuhuzunisha sana
Ujumbe wako kwa wazazi?
kwa wazazi. Wazazi ningesema kama mko na mtoto katika shule ya bweni, wacha iwe ni hauna otherwise. If you have otherwise, kaa na mtoto wako day school. If you have otherwise, lakini kama hauna otherwise, sawa, mweke tu boarding, kwa sababu hatujui ni nini kisa kilisababisha huu moto. It can be anything, we don't know. So does the parents, sababu tukipeana shule huwa tumetrust hao watoto kwa shule, kwa the board and the administration. So from there the parent has nothing else that one can do. So I'll just say like that.
Majina?
Naitwa Eunice Mama Soko Muriithi, kiongozi katika Nakuru County na pia mzazi katika shule hii. Mtoto wangu Ako form 3 katika shule hii ya Utumishi Girls. Yes.
Kumekuwaje tangu asubuhi na ulipataje hizi ripoti?
Hizi ripoti nilipata kama saa 9 ya usiku kutoka kwa mzazi mwenzangu. Akanipigia akaniuliza kama nimesikia kwamba shuleni ya watoto wetu kunachomeka. Nikamwambia sikuwa nimesikia. Nikaingia kwa page yetu katika darasa letu hawakuwa wameweka updates, lakini kukakaa ndio nikaona wameweka updates. Kisha sasa ndio nikafunga safari ya kuja hapa. Nikakuja, tukawa hatujaruhusiwa kuingia hapa. Ni tuliporuhusiwa kuingia ndio by good luck mtoto wangu alikuwa hospitalini. Akanipigia nikiwa hapa shuleni akaniambia, "Mam, niko hapa, kuja unichukue, niko shuleni na nakuja shuleni, niko hospitalini." Tukaingia kwa shule, tukaambiwa sasa tusitoke, watoto wanaletwa hapa. Hatimaye wakaletwa, lakini nasikia bado pale katika St Joseph bado kuna watoto wengi ambao hawajatoka pale.
Kufikia saa hizi shuleni kukoaje?
Kufikia saizi shuleni sio kuzuri sana, manake tunamuona mtoto mmoja hapa anataabika ya kwamba wakati wazazi wake walikuwa wanakuja kumrescue na wakapata ajali mbaya, na nasikia ni kama mzazi mmoja ameaga, mwingine yuko hospitalini katika hali ambayo sio nzuri sana. Labda hata mzazi mwenzangu hapa anaweza sema jambo.
Na hali ya shule kwa sasa ikoaje? Shule mmeambiwaje sasa?
Hali ya shule tumeambiwa tuende na watoto wetu, kisha tutapatiwa updates katika simu zetu, tutapigiwa simu ama kuandikiwa message vile ambavyo kutoka saa hizi vile kutaenda. Government officials wamekuja, Minister for Education, Minister for Interior, wote walikuwa hapa na wakaaddress pamoja na governor na wengine. Wamesema ya kwamba watachukulia hii maneno wajue vile ambavyo itafanyika.
Naitwa Steven Mwaura. Mimi ni mkaaji wa hapa katika kaunti yetu ya Nakuru. Nimekuja hapa kujumuika na wazazi wenzangu, ingawaje mimi si mzazi hapa, lakini wakati kaunti inaomboleza ama wakati kaunti imepata janga kama hili, mimi pia nimeguzwa. Ni jambo la kuhuzunisha sana kupoteza watoto katika hali ya moto inferno. So nimekuja kujumuika pamoja na wazazi kwa jumla, na nitaomba tu, ni chungu sana, ni jambo chungu sana, lakini najua itachukua process, sababu lazima kuna mili iko pale katika makafala, kuna watoto ambao wako hospitalini, wengine hawajajulikana walioko. Kile nitaomba tu ni kuwe na utulivu kidogo kidogo, ili idara husika ziweze kufanya hiyo kazi, yeah.
Maybe ujumbe wako kwa wazazi?
Ujumbe wangu kwa wazazi ni chungu, lakini ujumbe wangu ni ya kwamba wawe tu watulivu ili hali idara husika zinapofanya uchunguzi wa hilo jambo. Na ni pole sana kwa waliopoteza mioyo yao na pia kwa walio hospitalini, na watakia laheri. Asante.
Niko sawa. Naam, ni katika pitapita za shuleni pale ambapo tunaendelea kuzungumza na wazazi ili tujue hisia zao na watuambie kama wao wamepata wanao. Karibu sana mami, tuambie jina lako, tuambie kama wewe ni mzazi hapo umepata mtoto wako.
Naitwa Irene Kinyanjui. Tumepata mtoto wetu na ako sawa, but tunasikia hatuyuko sawa because hao wengine hawajapata watoto vile wana feel, kwa hivyo hatuyuko sawa.
Labda pengine utuambie kutokana na kile ambacho kinazungumziwa hapa na moto ulipotokea, vile watoto wanakaa, sijui hilo unalizungumzia vipi?
Okay, mi sijui mambo na watoto, sijaona mahali walichomekea, but tunasikia, hatujafika, hatujajua, But sisi mtoto wetu tumempata. Mbali tunaendelea kuwaombea wenye wajapata watoto wao, wenye watoto wao wamepass, tunaendelea kuwaombea.
Uko sawa?
Kama mzazi atakuja Waambie wengine.
Uko sawa? Sawa? Set? Ndogo.
Sasa utaambia wenzako. Juu dereva ameenda huko.
Kindly introduce yourself. Tell us why you're doing this.
Hello. Okay, I'm MJ. I work at Pembroke House here in Gilgil. We are truly devastated by the disaster that has happened here at this school, and we send our condolences to the families that have lost children here today. We as a school feel very strongly about community spirit, so we are here to help the parents, the children, and anyone else that needs sustenance. So we are here with some refreshments to help them. But we are truly, truly sorry. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Is this what you normally do?
We are the catering department at Pembroke House School, and we feed our children normally, but today we are here feeding the community. Thank you. Thank you. We are just so devastated and so, so sorry for the loss that they have sustained today. We are truly, truly sorry. Thank you.
Thank you. May God bless you.
For the councillors, you know the councillors have been in the room. We have not fed them. So what I can do, we'll be giving them food, really food in 2 hours. Give me one carton. Give me one carton of